Jana jioni, Wakenya walisalia gizani baada ya umeme kupotea katika sehemu mbalimbali humo nchini. Hali hiyo ilimlazimu waziri wa kawi Charles Keter kuzuru stesheni ya umeme ya Dandora hii leo kutathmini kilichojiri.
The problem which we, when it was isolated, was between Thika Road substation and here. There was a breakage of one of the conductors causing a short circuit.
Wahandisi wa kampuni ya Kenya Power walifanikiwa kutatua swala hilo majira ya saa 6:30 usiku wa kuamkia leo.
It's a very crucial line because it is bringing all the power from geothermal. As you know, that is the only line which it's available right now. The other line is, of course, is from Olkaria, Suswa, all the way to Mombasa.
Waziri Keter sasa akitoa hakikisho kuwa wataboresha huduma baada ya mwezi mmoja ujao. Cha kushangaza ni kwamba tukio la umeme kupotea humu nchini limeshuhudiwa wakati sawa miaka 3 iliyopita katika mwezi wa Januari. Tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka jana, Rais Kenyatta akimtembelea mwanakabumbu mkongwe Joe Kadenge, Wakenya walijipata gizani. Tarehe 6 mwaka wa 2016 kulikuwa na tukio jingine. Na huku Wakenya wengi wakisubiri majibu kuhusu kupanda kwa bili za stima, kamati ya bunge inayoshughulikia sekta ya kawi itamhoji afisa mkuu wa Kenya Power mwezi ujao kujua kiini cha tatizo hilo.
So that we launch an investigation and find out the irregularities that all of us expect is happening in Kenya Power.
We are ready when they are ready to invite us, we are ready.
Dennis Otieno, Citizen Nipashe.